Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, naitwa William Bhoke. Karibu katika kipindi chetu na karibu katika chaneli yetu ya Bhoke Mkatoliki. Leo nataka tuzungumze mada yetu fupi tu ambayo tunataka tutafakari wote kwa pamoja. Inaitwa mateso yasiyokoma kwenye familia, chanzo chake ni dhambi. Kwa hiyo dhambi kama chanzo cha mateso yasiyokoma kwenye familia. Na tutaongozwa na kitabu cha Walawi sura ya 26 aya 21. Inasema, ikiwa nanyi ikiwa mwenenda kinyume changu, wala hamtaki kunisikiliza, nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu kama dhambi zenu zilivyo. Kama dhambi zenu zilivyo. Kama dhambi zenu zilivyo. Tuna familia nyingi sana ambazo zina mateso yasiyokoma. Kuna familia nyingi sana ambazo zinapitishwa kwenye mateso ya uchumi. Yaani unakuta familia mko zaidi ya 10, lakini hakuna aliyeinuka kiuchumi. Wote mnalia hali ile ile. Hakuna anayeweza kumsaidia mwenzake. Hakuna aliye na uafadhali. Wote mna maisha yanayofanana. Wote mmefungwa kwenye level moja. Na saa ingine mnajikuta kama vile mmezoea hayo maisha, na wengine mmejikatia tamaa kwamba inawezekana Mungu alituumbia maisha haya haya. Inawezekana Mungu alipenda tuishi maisha haya tunayoishi. Hapana, huyo sio Mungu. Hizo ni dhambi zenu au matokeo ya dhambi za wazazi wenu. Waliowatangulia wanaweza wakawa walijenga misingi mizuri sana, mkaiharibu ninyi, mkajikuta mnaingia kwenye mapigo yasiyokoma. Au waliotangulia inawezekana kabisa hawakuwawekea misingi iliyo mizuri ya kiroho, ya kiuchumi, ya kimaadili. Unaweza ukaniuliza kwamba watu wote ambao hawajafanikiwa ni kwa sababu wazazi wao walitenda dhambi, au watu wote ambao hawajafanikiwa ni kwa sababu wanatenda dhambi. Halafu wakati huo huo ukaniambia mbona tuna watu ambao ni watenda dhambi sana kwenye jamii zetu, kwenye familia zetu, lakini wamefanikiwa. Hao unawazungumziaje? Kwamba unakuta kweli mtu hasali, lakini kwenye eneo la kiuchumi yuko vizuri, lakini mlango wa kanisa haujui. Lakini kuna mtu kila Jumapili au kila siku yuko kanisani, lakini hana mafanikio mazuri. Sasa huyo mtu unamzungumziaje? Kwamba pamoja na mapito yote yanayopita kwenye maisha yake hajawahi kumwacha Mungu, lakini hajawahi kufanikiwa. Jambo moja ambalo mimi nafahamu ni kwamba dhambi ni kikwazo namba moja cha mtu kutokufanikiwa kwenye maisha yake. Dhambi. Kwa sababu Biblia imeweka wazi kwamba Mungu anafanya kazi. Ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia aya ya 28, anasema Mungu hufanya kazi na wale watu Anawapenda na wanaompenda. Maana yake ni kwamba Mungu hafanyi kazi na watu wasiompenda. Sasa unaweza ukakuta hawa wasiompenda Mungu tunawaona kwenye jamii zetu wamestawi sana, lakini hawa wanaompenda Mungu tunaowajua kwamba hawa wanasali lakini hawajafanikiwa. Kwa mtazamo wa kibinadamu, fanikio la kwanza sio fanikio la vitu. Fanikio la kwanza ni fanikio la kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Hilo ndo fanikio la kwanza. Mtu yeyote ambaye amefanikiwa ni yule ambaye ana mahusiano mazuri na Mungu. Huyo ndo mtu anayehesabika kwamba amefanikiwa. Kwani ni watu wangapi ambao tunawaona kwenye jamii zetu tunasema kwamba wamefanikiwa, lakini wale watu wanapokufa, mbona mali zao huwa hazibaki kuendelea kuwalisha watoto wao kivizazi? Maana yake akifa na utajiri wake unakufa. Lakini tuna watu ambao tumewaona kwenye jamii yetu hawana mafanikio hayo tunayoyaita ya kibinadamu, lakini watoto wao wamesimama vizuri na Mungu hata kama wao leo hawapo duniani. Lakini wale ambao tulikuwa tunawaona wana mafanikio mazuri ya kiuchumi leo hawapo, na vile walivyokuwa navyo havipo, na watoto wao hawajasimama vizuri, wamerudi kuanza upya. Sasa tutaangalia haya mambo mawili: dhambi kama chanzo cha mateso ya familia nyingi yasiyokoma. Tutaangalia kwa mtazamo huu. Namba moja, dhambi yoyote unayotenda inafunga baraka za Mungu kwenye maisha yako na kwenye kizazi chako. Cha kwanza, dhambi yoyote huwa inafunga mlango wa baraka kwenye maisha ya mtu aliyeitenda hiyo dhambi na kwenye maisha ya kizazi chake. Haitatokea mtenda dhambi akafanikiwa milele. Haitatokea kizazi cha mtenda dhambi kikafanikiwa milele. Labda hicho kizazi kije kimrudie Mungu na kifanye toba, ili Mungu aondoe yale matokeo ya dhambi ya mtangulizi wao ili kiwe salama. Kwa hiyo cha kwanza ambacho dhambi inatengeneza kwenye familia, dhambi huwa inafunga baraka za familia. Baba anaweza akatenda dhambi, lakini matokeo ya ile dhambi yakafunga baraka ya familia. Mama anaweza akatenda dhambi na ile dhambi ikafunga baraka za mafanikio ya familia. Mtoto anaweza akatenda dhambi na ile dhambi ikafunga baraka za familia. Fikiri familia ambayo ina watoto ambao wametoa mimba. Sawa, baba yuko sawa, mama yuko sawa, lakini mtoto wao aliyomzaa ametenda dhambi, ametoa mimba, ni kibaka, anawadhulumu watu, anawatesa watu, anawanyanyasa watu. Manake ni kwamba kwa kosa moja dhambi, kwa kosa la mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 5 kuanzia aya ya kwanza na kuendelea, kwamba kwa kosa la mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, lakini kwa neema ya mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo wokovu umekuja ulimwenguni kote. Maana yake ni kwamba kwenye familia anaweza akapatikana mtenda dhambi mmoja, na huyo mtenda dhambi mmoja akawa kama lango ambalo shetani analitumia kutenda dhambi, ili ile dhambi ifunge milango ya kizazi kizima cha familia.
Kwa hiyo cheki, usije ukasema kwamba mimi niko salama. Sawa, wewe uko salama. Usalama wa roho za ndugu zako una uhakika kwamba wako salama? Dhambi inachelewesha baraka za familia. Dhambi inachelewesha baraka za mtu binafsi. Dhambi inachelewesha baraka za kizazi. Dhambi inachelewesha ukuaji wa mtu. Ikiwa unatenda dhambi, wewe una uhakika kwamba hiyo dhambi inakuchelewesha. Dhambi yoyote huwa inachelewesha mafanikio ya mtu, huwa inachelewesha mafanikio ya familia, huwa inachelewesha mafanikio ya ukoo. Utasema kivipi? Nenda kwenye familia ambayo baba ni mzinzi au mama ni mzinzi, kama hiyo familia wanawahi kufanikiwa. Nenda kwenye familia ambayo mama ni mlevi au baba ni mlevi, kama wanawahi kufanikiwa. Nenda kwenye familia ambayo wana uonevu, kama hiyo familia inawahi kufanikiwa. Kwa hiyo dhambi inachokifanya, kila unapotenda dhambi, wewe una uhakika kwamba unachelewesha mafanikio yako. Mtenda dhambi hafanikiwi mapema. Kufanikiwa kwake ni ikiwa ataacha na kutubu zile dhambi, ndipo ule mlango wa roho ya mafanikio utafunguka kwenye maisha yake. Dhambi inachelewesha mafanikio ya kifamilia, mafanikio ya mtu binafsi, mafanikio ya ukoo. Ikiwa unataka mafanikio yako yaende kwa haraka sana, kama wewe ni Mkatoliki, usikae mbali na kiti cha maungamo, usikae mbali na sakramenti ya kitubio. Ukikaa mbali na sakramenti ya kitubio, utakuwa unachelewesha mafanikio yako. Hakikisha kila wakati unaenda kujitakasa. Kule kujitakasa maanake ni kwamba unafungua mlango wa roho ya mafanikio kukaa ndani yako. Hiyo ndo bahati pekee unayoweza ukaifanya na mafanikio yako yakaenda kwa spidi sana. Lakini huwezi ukakaa mahali fulani ukawa unatenda dhambi ukafikiri kwamba utachomoka kiharaka haraka, haiwezekani. Kwa hiyo dhambi huwa inachelewesha mafanikio ya familia. Ndio maana familia nyingi leo zina mateso yasiyokoma au zina maendeleo yanayojivuta taratibu. Ni kwa sababu kwenye hizo familia wapo wengi ambao ni watenda maovu. Kwa hiyo yale maovu wanayotenda ni kama minyororo inayogeuka kuwafunga na kufunga hatua zao. Dhambi inachelewesha mafanikio, na dhambi inaleta majuto ya kudumu kwenye kizazi. Kuna dhambi unaweza ukawa unatenda leo ukawa unaona kama unajifurahisha, lakini hiyo dhambi unatengeneza majuto kwenye maisha yako. Hakuna dhambi isiyo na majuto. Leo unaweza ukaona kwamba ni kawaida tu, lakini subiri siku zije, miezi ije, miaka ije, utakutana na majuto. Kuna watu leo ambao wanatamani kuirudisha miaka nyuma ili warekebishe walipokosea. Kwa wakati ule walikuwa wanaona wako sawa, lakini wakati umefika ambao yale majuto sasa yanaanza kuwahangaisha. Kwa nini? Dhambi ina kawaida ya kuleta majuto kwa aliyeitenda hiyo dhambi. Inaweza ikaleta majuto kwenye ndoa, inaweza ikaleta majuto kwenye biashara, inaweza ikaleta majuto kwenye kazi, inaweza ikaleta majuto kwenye kizazi. Ngoja niwape ushuhuda. Mwaka 2024 nilishuhudia kisa hiki. Kuna binti mmoja ambaye alikuwa amechumbiwa ili aolewe, na matangazo ya ndoa yakatangazwa na muda wa harusi kufika ukawa umefika. Ile siku ya kwenda kufunga ndoa, binti alianzia saluni kwenda kusuka na kujipamba kama ilivyo kawaida kwa kina mama. Akaenda kufanya usafi wake, lakini yule binti akiwa saluni aliomba kwenda kuongea na simu nje. Baada ya kutoka nje, yule binti hakurudi tena kuendelea kufanyiwa usafi. Haijulikani alienda wapi. Na muda huo bwana harusi naye yuko saluni, anatengeneza usafi ili hapo waende kanisani. Wale waliokuwa wamemsindikiza na waliokuwa wanamfanyia usafi pale saluni wakaanza kujiuliza ameenda wapi. Wakafikiri kwamba labda ameenda kununua vocha atarudi, au labda amehisi njaa ameenda kula chakula atarudi. Wakasubiri, nusu saa zikapita, dakika 45 zikapita, saa moja ikapita. Wanapiga simu, inaita, haipokelei. Saa ya kwanza, ya pili, ya tatu, simu ikazima. Muda wa ndoa kufika umefika, bwana harusi huko anapiga simu, mwanamke hapokei. Mwisho wa siku yule binti akafunga simu. Wameenda kanisani, hamna. Muda umefika, padre anasubiri afungishe ndoa, hamna. Mtu haonekani. Ameenda wapi? Haijulikani alipoenda. Yule binti alikuja kupatikana baada ya siku 3. Wanamuuliza, "Hey, binti ulikuwa wapi?" Hata yeye hajui alikuwa wapi. Lakini ngoja niwaambie kilichotokea. Yule binti mama yake mzazi ana rafiki yake ambaye huyo rafiki yake na mama yake mzazi na huyo binti, na yeye alikuwa na binti wa kuozesha. Sasa yule binti wa yule mama yake mzazi na huyu binti alikuwa anataka kuolewa. Mama yake ya huyu binti aliyetoroka sasa hakupenda yule mtoto wa rafiki yake aolewe. Kwa hiyo kuna kitu alienda akakifanya. Alifanyaje? Maana yake ni kwamba hizi imani za kishirikina, anajua alichokifanya dhambi. Yaani wewe unaona kwamba mwenzako anataka kuozesha mtoto, wewe unaona wivu, sema huyu asiolewe. Haya, zamu ya mwanao imefika, na wewe una watoto wa kike, zamu ya mwanao imefika, umechangisha watu kadi, umejiandaa, umekodi ukumbi, umetafuta MC na kila kitu. Haya, mwanao ameenda saluni, kwamba anafanyiwa usafi, akakimbia huko huko, akatoroka huko huko. Iligeuka kuwa aibu kwenye ile familia. Dhambi huwa ina kawaida ya kuleta majuto kwenye familia, kama alivyofanya kuroga binti wa mwenzake, mtoto wa mwenzake, hali ile ile iligeuka kuja kumpata mtoto wake. Dhambi yote huwa inaleta majuto. Huyu mama angejua kwamba alichomfanyia rafiki yake kitakuja kumtokea kwenye maisha yake, asingefanya alichokifanya kwenye maisha. Jambo lolote baya ambalo usingependa kutendewa wewe, usiwatendee wengine, kwa sababu hilo jambo baya ambalo wewe hautaki utendewe, siku likigeuka ukatendewa wewe, unaweza hata ukapoteza ufahamu wa kimwili Na kiroho. Na sio tu kupoteza ufahamu wa kimwili na kiroho, unaweza ukapoteza nafasi ulionayo kwenye jamii, kwenye familia, kwenye taifa. Unaweza ukapoteza hata heshima ulionayo. Kwa hiyo chochote ambacho unaona wewe hautaki kutendewa kwenye maisha yako, usikichukulie kwa wengine kama kitu cha kawaida. Vile usivyopenda kutendewa na wewe usipende kuwatendea watu wengine. Kwa hiyo huyu mama, hayo ndio yaliyompata. Dhambi huwa inaleta majuto kwenye familia. Kuna familia nyingi leo ambazo wazazi wametangulia mbele ya haki na watoto wao wanapitia maisha magumu sana, wanapitia mazingira magumu sana, wanapitia mateso sana. Inawezekana kabisa sio wote, lakini baadhi yao inawezekana hata mazingira wanayopitia watoto wao yalitengenezwa na wazazi wao wakiwa hai. Sasa watoto wanavuna kile ambacho wazazi walikipanda. Ndio maana kwenye maisha yako kama mzazi, ninaomba kila wakati umuombe Mungu kwamba uovu wa aina yoyote niliyotenda kwenye maisha yangu kama baba, kama mama, ninaomba huo uovu usije ukahamia kwenye kizazi changu. Maovu ya aina yoyote niliyotenda kwenye maisha yangu kama baba wa familia, ninaomba hayo maovu yasije yakagusa uzao wangu. Akina mama nisikilizeni, akina baba nisikilizeni. Wakati wote kwenye maisha yako muombe Mungu ombi hili. Muombe Mungu kwamba uovu wa aina yoyote ulioutenda kwenye maisha yako, huo uovu usije ukageuka kuwa adhabu na laana ya kuwaadhibu uzao wako. Hakikisha kwenye maisha yako kama baba, kama mama, unamalizana na vita ulioianzisha. Hakikisha hiyo vita haiendi kwa watoto wako. Hakikisha hiyo vita haiendi kwenye uzao wako. Na hakikisha wewe kama baba, kama mama, mlango wa aina yoyote wa uovu ulioufungua kwenye maisha yako, hakikisha huo mlango kabla Mungu hajakuchukua, huo mlango unaufunga. Kabla Mungu hajakuita, huo mlango unaufunga. Watoto wengi leo wanapita kwenye milango ya uovu iliyofunguliwa na baba zao, iliyofunguliwa na mama zao, iliyofunguliwa katika mazingira ambayo hawa watoto wao hawajui kilichokuwa kinaendelea. Ndio maana wengine leo tunateseka kwenye maisha, sio kwa sababu tumetenda dhambi, ni kwa sababu tumepita kwenye mlango mbaya uliofunguliwa na baba, tunapita kwenye mlango mbaya uliofunguliwa na mama. Fikiria wewe ni baba, kwenye maisha yako umezaa na wanawake wengi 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 wengi, na una watoto wa kiume. Uwe una uhakika kwamba usipoomba toba na rehema, ukamwomba Mungu afunge huo mlango au hiyo safari ya huo uovu wa kuzaa ovyo ovyo ulioufungua, uwe una uhakika kwamba hata watoto wako na wao watakuja wachukue tabia kama ya kwako. Kama mama, mlango wa aina yoyote ulioufungua kwenye maisha yako, hakikisha unaufunga huo mlango. Lakini pia muombe Mungu mazuri ulionayo yasibaki kwako. Muombe Mungu mazuri ulionayo yaende kwenye kizazi chako. Chochote kizuri ulicho nacho usibaki nacho. Mwambie Mungu, hiki kizuri nilicho nacho ninaomba kiende kwenye uzao wangu. Lakini hiki kibaya, Mungu, ninaomba hiki tumalizane mimi na wewe. Hawa hawakuwepo, hata kama ni uzao wangu hawakuwepo. Adhabu yangu isiwe adhabu yao. Matokeo ya dhambi zangu zisije zikageuka kuwa adhabu kwenye uzao wangu. Kwa nini? Dhambi ina majuto. Ndio maana leo kuna watu ukiwaamsha kutoka makaburini hawataamini watakachokiona kwenye maisha ya watoto wao walioacha duniani.
Kwa sababu wengine wakiamka wanaweza wakakuta watoto wao wameharibu zaidi ya wao walivyoharibu, au watoto wao wanapita kwenye mateso magumu na ya kuumiza. Na wanapita kwenye hayo mateso ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna baba alifungua mlango fulani wa uovu na akaacha au akasahau kufunga ule mlango kwa toba na sadaka na majuto ya kuomba mbele za Mungu. Kwa hiyo hakikisha chochote kibaya ulichokianzisha au ulichokipokea kutoka kwa waliokutangulia, hicho unamalizana nacho wewe na watoto wako unawaacha katika mazingira mazuri. Dhambi inazaa majuto. Dhambi inazaa uharibifu. Jambo lingine, mateso. Dhambi kama mateso yasiyokoma kwenye familia. Dhambi ya aina yoyote inazaa uharibifu. Tuna familia nyingi sana ambazo leo zimekumbwa na uharibifu wa kitabia, uharibifu wa kiuchumi, uharibifu wa kimwenendo, uharibifu wa kiroho kwa sababu ya dhambi. Kwa nini? Mahali popote palipo na dhambi kuna uharibifu. Dhambi inapojikita mahali popote au inapokaa mahali popote inazaa uharibifu. Na dhambi ina kawaida ya kuzaa uharibifu kieneo. Ndio maana leo tuna familia nyingi ambazo zina uharibifu kulingana na maeneo tofauti tofauti. Kuna familia nyingine zina uharibifu kwenye eneo la kiuchumi. Dhambi imeharibu eneo la uchumi wa familia. Kuna familia nyingine zina uharibifu kwenye eneo la kiibada. Dhambi imeharibu eneo la ibada. Unakuta familia ina watu wengi, wanawake na wanaume, vijana na wazee, lakini unakuta kwenye hiyo familia hakuna wanaosali. Maana yake ni kwamba hiyo dhambi imeleta uharibifu kwenye eneo la ibada. Eneo la kiuchumi, dhambi inaweza ikaleta madhara kwenye eneo la uchumi. Eneo la uzao, dhambi inaweza ikaleta uharibifu kwenye eneo la uzao. Tuna familia ambazo wamekumbwa na uharibifu sana kwenye eneo la uzao. Watoto hawaolewi, hawaoi, au hata wakioa au wakiolewa hawakai, hawatulii kwenye ndoa zao. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi imeleta uharibifu, na tena imeleta uharibifu wa kimateso. Unapoichunguza familia yako, unaona dhambi imeleta uharibifu kwenye eneo gani? Ukikaa ukatulia, utagundua tu kwamba tunahangaika kwenye eneo fulani, na hilo eneo msipofanya toba, msipotoa sadaka, hilo eneo linaweza likawatesa sana kama familia, kama ukoo. Kwa nini? Dhambi huwa ina kawaida ya kuleta uharibifu wa kieneo. Kwa hiyo inawezekana umeharibika kwenye eneo la uchumi, inawezekana umeharibika kwenye eneo la kazi, inawezekana umeharibika kwenye eneo la elimu, inawezekana umeharibika kwenye eneo la kiibada. Kwa nini? Dhambi ina kawaida ya kuleta uharibifu kieneo. Kwa hiyo chunguza ni eneo gani ambalo dhambi imeleta uharibifu kwa wanafamilia wote, kwa wanafamilia kama mtu mmoja mmoja au kama jamii ya kiukoo. Dhambi ina uwezo wa kuleta madhara na uharibifu kwenye eneo la kiuchumi. Kwa hiyo dhambi yoyote unayotenda kwenye maisha yako, utegemee kuvuna matokeo ya uharibifu. Na hayo matokeo ya uharibifu yanaweza yakawa ni matokeo ya uharibifu kiroho, kimwili, kielimu, kiibada. Dhambi inaleta uharibifu. Ndio maana baba akiwa mharibifu hata watoto wake watakuwa waharibifu. Mama akiwa mharibifu, hata watoto wake watakuwa waharibifu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inaleta uharibifu, na ule uharibifu huwa una kawaida ya kujirithisha. Niliweke hilo sawa. Uharibifu una kawaida ya kujirithisha. Ndio maana kosa la mama linaweza likarudiwa na watoto wake wa kike. Kwa nini? Ile roho ya uharibifu imetoka kwa mama, imeenda kwa watoto. Baba anaweza akawa ni mharibifu kwenye eneo fulani, na ule uharibifu ukauona kabisa kwa watoto wake wa kiume au watoto wake wa kike. Uharibifu una kawaida ya kujirithisha, unazunguka na unaishi kwenye lile eneo ambalo imejikita kukaa. Dhambi ina kawaida ya kuzaa uharibifu. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba matokeo ya dhambi zako yatakuwa ni uharibifu, na huo uharibifu unazaa mauti. Unaweza ukawa uko kwenye mauti kwenye eneo fulani. Inawezekana maisha yako yana mauti kwenye eneo fulani kwa sababu ya dhambi. Dhambi ina kawaida ya kuzaa uharibifu, na huo uharibifu unazaa mauti, na huo uharibifu unaweza ukawa mateso yasiyokoma kwenye familia. Kwa ukajikuta kila mtu ana tabia fulani ya uharibifu, anaharibu, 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 anaharibu. Mkiwekwa kwenye biashara za watu mnaziharibu. Mkiingia mahali palipo na amani panaharibika. Mkifanya biashara na watu, zile biashara zinaharibika. Kwa nini? Mmevaa roho ya uharibifu, ambayo hiyo roho ya uharibifu ikiingia mahali popote ambapo pamesimama inapaharibu. Mahali popote ambapo pana amani inapavuruga. Mahali popote ambapo pamestawi inapafanya kuwa jangwa. Roho ya uharibifu. Na ikishaharibu mauti yanaonekana. Kwa hiyo dhambi ni muhimu sana uchunguze mateso ya familia yako yasiyokoma yanatokana na nini, au yanatoka kwenye engo ipi, kwenye eneo lipi? Uharibifu. Dhambi na kawaida ya kuzaa uharibifu, na huo uharibifu unazaa mauti. Chunguza au chora ramani ya kiroho, utagundua hili ninalolizungumza. Nenda taratibu, utagundua tu kwamba kuna eneo fulani ambalo tunaharibu sana, kuna eneo fulani ambalo hatuko vizuri. Sasa hayo matokeo yanatokana na dhambi, na ukigundua hivyo, shughulika, omba, toa sadaka, funga mifungo isiyo na idadi, ili kuhakikisha hayo mateso unayakomesha. Dhambi. Jambo la lingine kabisa na tutakalohitimisha nalo ni kwamba dhambi inafunga. Dhambi inafunga. Kuna kamba za kiroho ambazo watu wengi huwa hawezi wakaziona kwa macho na hazionekani kwa macho. Kila dhambi unayotenda kwenye maisha yako kuna mahali inakufunga, na ikikufunga kiroho, matokeo yake yanaonekana kimwili. Dhambi ina kawaida ya kufunga, inaweza ikafunga muda wa mafanikio yako, Inaweza ikafunga muda wa kuinuka kwako. Inaweza ikafunga muda wa kufanikiwa kwako. Dhambi ina kawaida ya kufunga. Ndio maana familia nyingi zimefungwa kwa sababu ya dhambi. Zimefungwa kwenye maeneo mbalimbali kulingana na dhambi waliotenda. Kwa sababu dhambi ina kawaida ya kufanya kazi kieneo kulingana na aliyeitenda. Kwa hiyo labda ukitoa mimba tuseme, dhambi inaweza ikawafunga kwenye eneo la uzao. Si hamwataki hao watoto. Kutoa mimba si kukataa uzao. Sasa unaweza ukashangaa kwenye uzao wenu mnafungwa, watoto wa kiume na wa kike mnafungwa kwenye eneo la uzao. Kwa nini? Kuna mtu ametoa mimba. Sheria za rohoni zinasoma kabisa kwamba aha, huyu kizazi chake hakitaki watu, hakitaki uzao. Na ushahidi wanao, wanaotoa wapi? Si umewahi kutoa mimba? Kutoa mimba si ni kumkataa mtoto? Kumkataa mtoto si mkataa uzao. Sasa mnafungwa kwenye hilo eneo la uzao. Unakuja kufika muda ambao unahitaji kupata mtoto, haumpati. Sasa kutoa mimba sizungumzii tu kwa wanawake, hata kwa wanaume ambao wanatoa pesa ya kwenda kutoa hiyo mimba, hata kwa wale madaktari wanaoshiriki kutoa hiyo mimba, na wao wanaua. Hata kwa wale ambao wanatoa ushauri, na wao wanaua. Wameua kwa maneno, wameua kwa mawazo. Kwa hiyo na wewe unaweza ukajikuta unasema, mimi sijawahi kutoa mimba, lakini mbona sipati uzao? Kumbuka pengine umeshawahi kutoa ushauri, umeshawahi kuhusika kutoa vidonge, umeshawahi kuhusika kutoa kuchokonoa chokonoa binti atoe mimba. Kwa hiyo ukajikuta sasa ile dhambi umeishiriki kiroho na inasambaa. Kwa nini dhambi huwa ina kawaida ya kusambaa? Dhambi ni kama mimba, haijifichi. Kuna wakati unaweza ukaitenda kwa muda mrefu ukafikiri kwamba watu hawakuoni, lakini muda wa kuonekana kwa dhambi yako unapofika unaonekana. Hata kama utaitenda mahali unapofikiri kwamba wanadamu hawakuoni, macho ya kibinadamu hayakuoni, lakini ule muda wa kuonekana kwa hiyo dhambi unapofika, ile dhambi inaonekana na kila mtu anaiona, kama vile ambavyo unapata ujauzito. Muda unapofika wa kuanza tumbo kuanza kupanuka, kila mtu anajua kwamba aha, fulani ana ujauzito. Kwa hiyo dhambi ni kama mimba, haijifichi. Unaweza ukajitahidi kuificha kwenye maisha yako hiyo dhambi, lakini inaweza isijifiche kwenye uzao wako, inaweza isijifiche kwenye matokeo ya kazi zako, inaweza isijifiche kwenye matokeo ya biashara yako. Utakuwa unaitenda sirini, lakini matokeo utakuwa unayaona hadharani. Utakuwa unaitenda sirini, lakini utakuwa unaona matokeo yake kwenye maisha yako ya kawaida. Ndio maana unaweza ukawa unalia kwenye eneo la kiuchumi kwamba haufanikiwi, lakini kumbe kuna dhambi umetenda, na ile dhambi imeenda imekaa kwenye eneo lako la kiuchumi na inazuia milango yako ya kiuchumi kufunguka. Kwa hiyo matokeo ya kuto kuinuka kiuchumi unayaona, lakini huku unapambana, unatumia nguvu zako za mwilini, akili zako kupambana ili uinuke, lakini matokeo huyapati. Kwa nini? Kuna dhambi umetenda sirini. Chochote unachokitenda mahali unapofikiri kwamba hakuna anayeona, Mungu huwa anaona. Nguvu za giza huwa zinaona, na hizo nguvu za giza Zinaweza sasa zikakuaibisha hadharani, kwa sababu pale ulijificha kwenye macho ya wanadamu, lakini haukujificha kwenye spirit, kwenye roho zisizoonekana. Zile zilikuwa zinaona, zinashuhudia. Kwa hiyo zikakufunga. Dhambi ina kawaida ya kusambaa. Unapoitenda kwenye eneo, labda eneo la ngono, usifikiri kwamba ile dhambi itaishia kwenye hilo eneo la ngono. Ile dhambi itasambaa mpaka kwenye eneo lako la kiroho, itasambaa mpaka kwenye eneo lako la kiuchumi, itasambaa mpaka kwenye eneo lako la kazini, itasambaa mpaka kwenye eneo lako la biashara, itasambaa mpaka kwenye eneo la familia yako, itasambaa mpaka kwenye eneo la mke wako, itasambaa mpaka kwenye eneo la mke wako, itasambaa mpaka kwenye eneo la watoto wako. Kwa nini? Dhambi ina kawaida ya kusambaa na kuenea. Kwa hiyo hakikisha kwenye maisha yako unakuwa karibu na sakramenti ya kitubio, kuizuia hiyo dhambi isienee, kuzuia hayo madhara ya dhambi yasienee kwenye biashara yako, yasienee kwenye kazi yako, yasienee kwenye uzao wako. Zuia hayo madhara ya hiyo dhambi uliyotenda kwa kukimbilia sakramenti ya kitubio na kuahidi kuacha na kubadilika. Hapo utaona matokeo. Kwa hiyo wengine tumetenda dhambi, lakini tulishindwa kuzizuia hizo dhambi zisienee kwa sababu hatukuona sakramenti ya kitubio kama sehemu ya kwenda kuzuia hizo dhambi na kuondoa hayo madhara yasionekane. Matokeo yake sasa tumebaki kuwa na maisha yasiyompendeza Mungu, maisha yasiyo na matokeo. Tumebaki kuwa na kizazi kisichokuwa na mwelekeo, kisichokuwa na baraka. Kwa nini? Tulitenda dhambi na tukafikiri kwamba zile dhambi tunazotenda zitabaki kwetu, lakini kumbe zile dhambi zilisambaa kwa wale wanaotuzunguka, kwa wale ambao Mungu alitupa na kwa vile vitu tunavyofanya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hakikisha kwenye maisha yako unakuwa rafiki wa sakramenti ya kitubio. Zuia madhara ya dhambi yasisambae, yasienee kwenye uzao wako, yasilete madhara kwenye biashara yako, kazi yako na ndoa yako. Dhambi ina kawaida ya kusambaa. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeona haya madhara ya dhambi na kama matokeo ya mateso yasiyokoma kwenye familia nyingi, nini tufanye? Kachore ramani yako ya kiroho ya familia yako, na baada ya kuichora hiyo ramani, gundua chanzo cha mateso ya familia yako kinatokana na nini. Usipogundua chanzo cha mateso ya familia yako kinatoka kwenye eneo gani, hautafanikiwa. Kupigana na adui usiyemfahamu ni vigumu sana kumshinda huyo adui. Kuna watu wengi leo tunapambana kupigana na vitu tusivyovifahamu kwenye maisha yetu, na matokeo yake tumejikuta tunashindwa kufanikiwa au tunashindwa kupiga hatua. Kwa nini? Kwa sababu tunapambana na adui tusiyemwona, tunapambana na adui tusiyejua anatumia silaha gani, tunapambana na adui tusiyejua amejificha eneo gani, tunapambana na adui tusiyejua yeye amepanga vita tunayopigana naye iende kwa muda gani. Kwa hiyo inawezekana kabisa adui unayepigana naye amepanga vita hiyo aliyoanzisha kwako iende kwa muda wa miaka 100. Lakini wewe kwa sababu haujajua kwamba adui amepanga hii vita apigane nami kwa miaka 100, unajikuta sasa mwisho wa siku huyo adui yeye hachoki kupambana na wewe. Na kwa nini hachoki kupambana na wewe? Ni kwa sababu bado haujajua chanzo cha adui yako kupigana na wewe ni nini. Asili ya vita unayopigana nayo inatokana na nini? Hakuna vita yoyote isiyo na sababu. Kila vita ina sababu. Kwenye maisha yako hakikisha unamwomba Mungu akuoneshe kila aina ya vita unayokuwa unapigana kwenye maisha yako huwa ina kusudi gani kwenye maisha yako.
Kuna aina nyingine za vita kwenye maisha yako, unaweza ukawa unapigana vita zingine zikawa ni kwa ajili ya kukuinua kwenda juu, kuinua kuwa mkuu kwenye eneo fulani ulilopo. Na kuna aina nyingine za vita ambazo lengo lake haukutakiwa hata kupigana hizo vita, ulitakiwa kuacha tu kama zilivyo, kwa sababu wakati mwingine kwenye safari ya maisha, kwenye safari ya maisha ya wokovu, kwenye safari ya maisha ya kiuchumi na kimafanikio, kuna wakati ambao shetani anaweza akaleta vita za kukuchelewesha tu njiani ili tu pigane naye. Huwa unachagua aina ya vita unayotaka kupigana. Vita yoyote ambayo unaona kwenye maisha yako haikuongezei chochote, hiyo vita usipigane. Vita ya aina yoyote ambayo unapigana kwenye maisha yako ambayo haina maslahi ndani yake, hiyo vita usipigane. Hiyo inakucheleweshea muda. Hiyo itakukawisha kufika pale ambapo umekusudia kufika. Wakati mwingine tunapigana vita ambazo hata hatukutakiwa kupigana. Tulitakiwa kuacha tu zilivyo zenyewe zijifie tu njiani. Lakini kuna aina ya vita zingine ambazo hatupendi kupigana, lakini ndani yake zinakuwa zimebeba utukufu wa kimungu ndani yake. Kwa hiyo ni vizuri kila unapokuwa umefika kwenye msimu wa vita kwenye maisha yako, ukae chini, umwombe Mungu, umuulize Mungu, hii vita imebeba nini cha maana kwenye maisha yangu? Kwa sababu kuna vita nyingine unaweza ukakwepa kupigana, kumbe ile vita ndio ikawa imebeba utukufu wa maisha yako. Na hivyo ukaikwepa ile vita. Tafasiri ya kuikwepa ile vita maana yake ni kwamba ukawa umekwepa kukutana na utukufu wa maisha yako. Lakini ukajikuta unaenda kujipigana vita ambayo haina maslahi ndani yako na haikupeleki popote, inakucheleweshea tu muda. Kwa hiyo ndio maana nakushauri, vita ya aina yoyote inayoinuka kwenye maisha yako, kabla haujaanza kuipigana hiyo vita, nenda madhabahuni, nenda altareni, toa sadaka, muulize Mungu, hii vita niende vitani au nisiende? Na hii vita imebeba ujumbe gani kwenye maisha yangu? Ukiligundua hilo, litakusaidia sana kupigana kimkakati. Mwanajeshi mzuri anayeenda vitani ni yule anayegundua kwamba anaenda kupigana na adui wa aina gani. Kwenye maisha usipigane na kila adui. Maadui wengine ni msaada. Maadui wengine wamekuja ili kukutoa ulipokuwa kwenda kwingine. Maadui wengine wamekuja tu kukusukuma ufanye mambo ambayo usingefanya bila uwepo wao. Kwa hiyo chagua aina ya vita unayopigana, lakini kabla ya kupigana vita, muombe kwanza Mungu aliye sirini, anayeona sirini, anayekuwezesha, anayekulinda, akupe majibu na akupe silaha za kutumia kupigana hiyo vita. Usiende na silaha zako, usiende na silaha za ushauri wa watu, kwa sababu unaweza ukawa na watu wanakushauri kwamba fulani amekufanya hivi. Tumia mamlaka kupigana naye, utaisha. Tumia pesa kupigana naye, utakuwa unapiga uchumi wako. Tumia marafiki wanaokuzunguka kupigana naye, utakuwa unajionyesha wazi kwao. Usitumie silaha ya kibinadamu kupigana vita ambayo haujui hiyo silaha anayoitumia adui yako ni ya wapi. Muombe Mungu akupe silaha ya kupigana na kila aina ya vita inayoinuka mbele yako, utakuwa mshindi. Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.